Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Nitakwenda kuomba kwa ajili ya kutoa maelekezo kuhusiana na maombi ya kufunga, kwa ajili ya kuomba kuhusiana na roho ya uasi ambayo inatenda kazi ndani ya watumishi au wateule katika siku za mwisho. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante Bwana Yesu kwa neema yako na kibali chako ambacho umetupa siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu uniongoze, unifundishe namna ya kuelekeza. Naomba ukamate kinywa changu, maneno yangu, fikra zangu. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo katika ardhi na anga la mahali hapa. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo katika ardhi na anga mahali waliko watoto wako. Baba, ninashuka miguuni pako nikitubu mahali popote nilipopungukiwa utukufu wako na mahali walipopungukiwa utukufu wako watoto wako pande zote za dunia popote walipo. Baba, ninaomba uturehemu na ututakase kwa damu yako Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu utuelekeze namna ya kuomba ili tuweze kutoka katika hii roho ya uasi ambayo inatenda kazi kwa siri ndani ya mtu katika siku za mwisho. Karibu Roho Mtakatifu kajifunue katika haya maombi ambayo tutayaanza kesho Alhamisi mpaka Jumamosi. Karibu Roho Mtakatifu kajifunue katikati yetu katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika uwepo wako na nguvu zako sahihi Bwana, kila atakayekwenda kusikia aweze kuelewa haya maelekezo ili aweze kuomba sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Mungu amenipa neema siku ya leo kwa ajili ya kuanza sasa kuelekeza utaratibu wa namna ya kuomba, utawezaje kutoka katika roho ya uasi. Nilifundisha somo la kwanza kwa msaada wa Roho Mtakatifu, roho ya uasi katika siku za mwisho. Somo la pili lilikuja, tambua roho ya uasi ndani yako ili uweze kuona uzima wa milele. Somo la tatu ambalo nilifundisha, namna ya kutoka katika roho ya uasi. Hatua inayofuata sasa ni kuomba sasa kutoka kwenye roho ya uasi. Haleluya. Mungu awabariki sana wale wote mliofuatilia. Watu wengi sana wamenifuatilia. Mungu amesema nao, amewasemesha ndani kwa ndani, wengine wamenishuhudia, wengine wametaka kubadilika, kugeuka baada ya kusikiliza masomo haya. Mungu awabariki sana kwa sababu umechukua hatua. Fuatilia sasa namna ya kuomba ili uweze kutoka katika hicho kifungo ambacho kinaweza kukukosesha uzima wa milele. Wewe unayefuatilia. Nitakwenda kueleza kidogo, halafu nitatoa maelekezo namna ya kuomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Amen. Cha kwanza kabisa tutakwenda kuomba kuhusiana na namna ya kutoka katika roho ya uasi. Nimeelezea hii roho ya uasi huwa inatenda kazi kwa siri ndani ya mwanadamu. Nitaenda kusoma neno la Mungu moja kidogo, Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Nitakwenda kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wathesalonike wa pili, nitakwenda kusoma hapa, kama una Biblia yako soma. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye hata atakapoondolewa. Siri ya kuasi inatenda nini? Kazi. Na hii siri ya kuasi watadanganyika yamkini hata wateule. Kwa nini? Shetani anawadanganya. Shetani anapowadanganya anaweza akatumia watumishi wa uongo au akaanza kukuhubiria yeye mwenyewe, kuletea uongo ndani ya nafsi yako, ndani kwa ndani. Sasa hii roho ya uasi inatenda kazi kwa siri, yani ndani ya mtu inakuwa inamhubiria. Kwa hiyo anajiona yuko perfect. Nilieleza zile dalili za mtu mwenye hii roho ya nini? Ya uasi au ya kuasi inapokuwa ndani ya mtu. Nilieleza, nadhani ukifuatilia masomo namna ya kutambua roho ya uasi iliyoko ndani yako utaona nimezieleza zile dalili, na ukisoma hapo kwenye description utaona nimeziandika zile dalili ambazo ukiona hizo dalili unazo, basi hiyo roho ya uasi iko ndani yako na inafanya kazi, ila kwa siri sana. Kwa hiyo usipoishughulikia unaweza ukashindwa kuona uzima wa milele kabisa. Hasa hii roho ya uasi haiangalii cheo ulichonacho, nafasi ulionayo, uombaji ulionao, utumishi ulionao, namna gani unamtumikia Mungu, haiangalii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana nikatoa ule mfano wa Petro ambao ni mfano halisi. Petro ndani yake alikuwa na roho ya uasi.
Lakini hakujua kama anayo, lakini Mungu aliona. Sasa jiulize, Petro alikuwa anatembea na Mungu wazi wazi, lakini ndani yake kulikuwa kuna roho ya uasi. Kwa hiyo haiangalii viwango unavyotumika mbele za Mungu. Kwa hiyo unaweza ukatembea nayo miaka na miaka, ila huwa inaonekana pale inapofunuliwa. Kwa hiyo ilifunuliwa pale alipoasi tu ndio ilijionyesha alipokana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo na ikishaonekana hivyo, Mungu aliachilia neema. Ndio maana alimwambia utanifuata baadaye. Hauwezi kufuatana na mimi sasa hivi, ila utanifuata baadaye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo hii roho ya uasi huwa inatenda kazi kwa asili sana. Haiwezi ukaiona kwa macho ya damu na nyama ukijiangalia. Kwa mfano, mtu anaweza akakwambia, ndugu yangu, nimeonyeshwa labda unasema uongo au unaiba. Na ukijiangalia ndani hauna ile wazo la kuiba wala usikii ndani yako kuiba. Kumbe sio sasa hivi, kumbe baadaye utakuja kuiba. Au baadaye utakuja kumwasi Mungu kwa njia nyingine. Yeye anaweza akaletewa na Mungu kwenye ndoto. Kwa hiyo ndoto pia huwa ina fumbo, ina siri iko kwenye ndoto. Mungu anaongea kwa mafumbo. Kuna ndoto zingine anazungumza wazi wazi, kuna zingine anazungumza kwa mafumbo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo inategemea na watu namna ambavyo anaongea nao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo inategemea namna Mungu ambavyo anasema na wewe. Kwa hiyo sasa hapa ambacho nilikuwa nataka kuzungumza, shughulikia roho ya uasi kabla haijadhihirika. Maana ikishadhihirika inahitaji neema ya Mungu, yaani Mungu mwenyewe ndo aingilie kati. Kwa sababu hata wengine wakisimama kukuombea au wewe kama hujaitambua ndani, sasa hiyo imeshaonekana. Unajua nikiingia kumwombea mtu ambaye roho ya uasi haijaonekana, haijafunuka, ni rahisi kufunguliwa. Tofauti na yule ambaye tayari ile roho ya uasi imeshaonekana. Yaani imeshajiweka wazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ikishajiweka wazi inahitaji neema ya Mungu iingilie kati. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama naeleweka au unanielewa mteule wa Bwana. Kwa hiyo sasa tunahitaji kuomba ili tuishughulikie hii roho ya uasi kwa msaada wa Roho Mtakatifu, tuweze kutoka kuweza kuona uzima wa milele. Halafu ukishajifunza hapa ukaomba, baadaye ile hali ikitaka kuja au ile dalili ikitaka kuja, shetani akitaka kupanda tena lile roho la uasi, Mungu atakusemesha, kwa sababu tutaomba pia maombi ya kufanya agano na Mungu, ili kusudi anapoona inataka kuja ile spiriti atakujulisha mapema. Ni wewe sasa kazi kuifanyia kazi. Maana kuna wengine wanajulishwa vitu na Mungu wanavipuzia, wanaendelea na shughuli zao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo nitakwenda kuelezea namna ambavyo hii roho ya uasi huwa ina asili na namna gani unatakiwa uombe, ushughulikie kitu gani. Nimekusomea maana tunaona kabisa hapa shetani atafanya vita na watakatifu na atawashinda. Ufunuo 13 mstari wa 7. Na Mathayo 24:24 anasema watatokea makristo wa uongo. Watadanganyika yamkini hata walio wateule. Yaani mpaka kuna wateule. Mteule ni nani? Mteule ni mimi na wewe ambaye tunaijua kweli ya Yesu Kristo. Ila tutapotezwa na shetani kupitia sasa hii roho ya uasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Katika nyakati tunazoziendea, tunaziendea nyakati za ziki kuu. Usiposhughulikia hii roho, ndugu yangu, utakosa uzima wa milele. Sikufichi na kuambia ukweli, na Mungu ameleta hichi kitu mpaka tuombe, si kitu cha mchezo. Hakiangalii sura, hakiangalii viwango unavyotumiwa na Mungu, haiangalii utumishi ulionao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yule aliye na sikio ayasikie maneno ya Mungu, yale ambaye Roho wa Mungu ananena. Mungu awabariki. Tuendelee. Hii roho ya uasi huwa inaasili sana mfumo wa moyo wako. Cha kwanza, inaasili sana mfumo wa nini? Wa moyo. Kwa hiyo hapa katika haya maombi nimekutumia maelekezo mapema ili saa nikiwa naomba na we ujue unaombea nini, utoke wapi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usiombe tu kwa kupayuka, ujue unaomba kwa namna gani, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mungu akusaidie. Haleluya. Huwa inaharibu moyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Moyo ukiharibika, masikio yako ya rohoni hayawezi kusikilizana na Mungu vizuri.
Na macho yako ya rohoni hayawezi kuonana na vizuri na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ufahamu wako pia hauwezi kufanya vizuri kupambanua vitu endapo moyo umeharibika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo hii roho ya uasi, cha kwanza inaenda kuattack moyo. Haleluya! Sijui kama mnanipata wateule wa Mungu. Mungu akubariki sana. Mwenye sikio na ukasikie maneno haya ambayo roho wa Mungu ananena. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inaattack moyo. Twende tukaone kwenye maandiko ya neno la Mungu, neno la uzima. Fungua kitabu, nilikwisha kuelezea huko namna ya kutoka, ila fungua kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9 na wa 10. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwa haraka kidogo ili uweze kuelewa. Kuna kitu hapa nataka uelewe. Yeremia, soma kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 na wa 10. Anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moyo huwa nini? Mdanganyifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuliko vitu vyote. Hii roho ya uasi inapoingia ndani yako inadanganya ule moyo wako, unakuwa unajifariji. Kuna watu wamenifuata, wameniambia, mtumishi, mimi nilikuwa labda nafanya 1 2 3, nasikia tu nitatubu kesho, nitatubu kesho. Yaani moyo unamdanganya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wamenifuata inbox, wamenitafuta kwa WhatsApp, wamenishare, wanaelezea, yani wanaeleza kile kitu ambacho nilikuwa naelezea imewatokea. Kwa baada ya kusikia, walikuwa wanatenda dhambi. Waliposikia haya mafundisho ya neno la uzima, wakarudi wakanifuata, wakaanza kunielezea hali ambayo nilikuwa naielezea kule. Wao sasa wanaeleza kwa picha halisi ambayo imemtokea. Nikawaongoza sala ya toba ya kumrudia Mungu na kuanza upya. Na akasema, unanisaidiaje niweze kutoka kwenye hii hali? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nisikilize kwa makini mteule. Moyo huwa mdanganyifu. Kwa hiyo moyo unakudanganya, unakwambia subiri, utatubu kesho, utatubu baadaye. Unaendelea kusema uongo. Kwa hiyo unamjuaje mtu kama ni muongo? Mpaka atakaposema uongo. Kwa nini? Ile roho inatenda kazi kwa siri. Unakuta uongo anao ndani, lakini huwezi ukauona mpaka aseme uongo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo alafu anasema una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Yaani wewe mwenyewe unaweza kuona hilo ya uasi, uko unaona kitu cha kawaida, unaendelea tu kuugua ndani, ule ugonjwa unaendelea kuzidi. Mungu mwenyewe peke yake mpaka aingilie kati. Ndio maana Mungu amelituma neno hili lipate kututoa katika maangamizi, tutoke kwenye roho ya uasi. Kwa hiyo unaingia kwenye maombi, unaombea moyo. Utasema nasema nini? Moyo wako ukipigwa, mteule, shetani anashughulikia sana. Hii roho ya uasi anaingia kwenye moyo. Ndio maana niliwasomea Matendo 28 mstari wa 26 mpaka wa 27, na nikasoma Mathayo 15, 13 mstari wa 13 mpaka wa 15. Mathayo 13 mstari wa 13 mpaka wa 15. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Namna ambavyo mioyo sitaeleza huko, ukirudi kwenye masomo utaelewa, ila nilikuwa naelekeza namna ya kuombea. Shughulikia moyo. Lakini utasema nasema nini? Ngoja nikusomee na Zakaria, utanielewa. Zakaria sura 7 mstari wa 11 mpaka 12. Nitakusomea kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Zakaria 7 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini Zakaria 7 mstari wa 11 na 12. Lakini hao walikataa kusikiliza, wakageuza bega lao, wakaziba masikio yao ili wasisikie. Mstari wa 12, ehe. Naam, walifanya mioyo yao kuwa migumu kama jiwe, wasije wakasikia sheria na maneno ya Bwana wa majeshi aliyoyapeleka kwa roho yake kwa mkono wa manabii wa kwanza. Kwa sababu kwa mkono wa manabii wa nini wa kwanza. Mioyo yao waligeuza kwa nini? Jiwe. Kwa hiyo mioyo ikishakuwa jiwe, hata fulani akusemeshe, Unaona ninavyozungumza hapa maneno ya Mungu, naweza nikazungumza kama moyo wako ni jiwe, huwezi mpaka msaada wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Moyo unapokuwa jiwe, tayari ile roho ya uasi ndio imefanya moyo wako umekuwa nini? Jiwe. Unakuwa una masikio lakini hausikii, una macho lakini hauoni, na ufahamu wako unakuwa umepumbaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumeona kabisa hapa mioyo yao wasije wakasikia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ombea moyo, unaingia kwenye maombi ya toba ya kuombea nini? Moyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unatubu, unaingia toba, unaambia Mungu, naomba unirehemu na kuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Tubu, nenda mbele za Bwana ili uweze kuona uzima wa milele na ili uweze kuona sasa nyakati tunazoziendea. Watu wengi wamefungwa macho, wamefungwa ufahamu kwa sababu ya mafundisho ya mashetani yanayoendelea. Mengine yanaendelea kwenye makanisa mbalimbali, mengine yanaendelea online, hata ku YouTube yako mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Mungu akufungue macho, ufunguliwe umoyo, upate kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Yohana 10:27. Kondoo wangu waisikia sauti yangu nami nawajua nao wanifuata. Ukaisikia sauti na kuanza kumfuata Mungu. Utoke kwenye hii roho ya uasi ambayo inakufariji ndani, unaendelea kutenda dhambi na uovu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Ombea moyo, unaingia toba, unaanza kuombea moyo. Ukimaliza unaombea ufahamu wa rohoni, ufahamu umepigwa. Ukimaliza kuombea ufahamu, unaombea macho na masikio ya rohoni huwa yanaathirika. Unaambia Mungu afungue macho. Sasa hiyo unatubu, unatubia moyo wako, unatubia masikio, ufahamu, masikio na macho na ufahamu wako wa rohoni, ili uweze kuhusiana na Mungu vizuri, uweze kumsikia Mungu. Ndio maana wengi anasema mimi mbona sisikii sauti ya Mungu? Ndio maana sielewi. Kuna shida iko ndani kwenye moyo. Kuna shida iko ndani kwenye moyo. Na kuna wengine shetani anaongea, wanajua ni Mungu anaongea. Mungu akupe hiyo neema uweze kupambanua. Ina maana hii spirit ikitoka, utaweza kuisikia sauti ya Mungu na utaweza kuielewa na kupambanua. Kwa nini? Moyo umetengenezwa. Mungu atakupa moyo mpya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utasema nasema nini? Turudi kwenye maneno ya uzima. Hivi ni vitu ambavyo nakuelekeza ili unapoomba ujue unashughulikia nini kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Haya ni maelekezo Bwana ameniagiza nikwambie. Twende tukasome Yeremia yoyo. Yeremia 24:7. Utaelewa namna ambavyo Mungu anazungumza. 24:7. Anasema hivi, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nami nitawapa nini? Moyo. Chukua Biblia yako, soma hapo utaona. Nami nitawapa moyo wanijue. Kwani haukuwepo na moyo? Ulikuwa na moyo, lakini moyo wako ulikuwa ni ule wa ukengeufu, wa uharibifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Moyo wako ulikuwa na roho ya uasi. Kwa hiyo inabidi Mungu akufanye upya, akupe moyo mpya, moyo wa nyama, ukaisikia sauti ya Mungu. Unaona kabisa hapa anasema nami nitawapa moyo. Yaani utakapoomba kwenye haya maombi, Mungu ataondoa kwenye ule, maana ule moyo tayari una roho ya uasi, ataondoa ile roho ya uasi, atakupa moyo mpya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanijue ya kuwa mimi ni Bwana. Afu angalia, unaona sasa hapo kinachotokea, unaweza kuijua sauti ya Mungu, kumjua Mungu. Wanijue ya kuwa mimi ni Bwana. Koma hapa, nami nitawapa moyo, koma. Wanijue ya kuwa mimi ni Bwana. Kwa hiyo akishakupa ule moyo tayari unamjua Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nini? Ufahamu unaanza kufanya kazi, unamtambua na kumsikia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anasema kabisa nitawapa moyo. Kwa hiyo utakapoingia maombi ya toba, tunaingia sasa kung'oa. Mwambie Mungu ang'oe kila pando la uasi ndani yako. Alafu kinachotokea nini? Mungu analeta moyo. Unajua shetani anapoharibu moyo, anakutoa kwenye nafasi. Kuna nafasi ulikuwa uwe uiende au uwe huwa kazi yake ni mwizi, lakini pia anatutoa kwenye nafasi tulizokuwa.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo moyo wako unaondolewa kwenye ile nafasi ya uungu, unakaa upande wa shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ndio maana Mungu inamhitaji tena gharama, anakupa moyo. Na watu wengi wanakumbuka kutubu, lakini hawakumbuki kuomba kurudi kwenye nafasi walizokuwa na kupelekwa viwango vingine. Ndio maana unashangaa mtu akishatubu anarudi pale pale. Baada ya muda anaweza kushangaa amerudia ile dhambi tena. Kwa nini? Hajaomba kurudi kwenye ile nafasi. Alafu hajaomba pia kwenda na viwango vingine vya kiroho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kutubu na tutaomba kurudi. Utaona haya maombi yatakavyokuwa. Mungu akusaidie sana uwepo. Wacha niendelee hapa. Anasema nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ulipokuwa na roho ya uasi, haukuwa tena upande wa Mungu. Ulikuwa upande wa adui. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema ukishapewa moyo wa Mungu, ukamtambua, ufahamu ukafunguliwa, na masikio akafunguliwa, na macho ya roho akafunguliwa, ukamjua. Haya, kinachofuatia nini? Anasema watakuwa watu wangu. Unakuwa upande wa Mungu. Haleluya. Na Mungu anakuwa upande wako. Ehe. Nami nitakuwa Mungu wao. Unarudishwa kwenye nafasi ya uungu. Haleluya. Unarudishwa kwenye nafasi ya kwenda kuona uzima wa milele. Ulikuwa umeshatolewa kwenye nafasi. Nisikilize kwa makini mteule, nisikilize kwa makini mtumishi wa Mungu popote ulipo. Mungu akubariki sana. Afu angalia hapa. Kwa maana moyo, ngoja nikusomee kabisa uone. Watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Nini kimerudi? Mpaka Mungu naye anarudi. Nini kilichorudi mteule? Moyo. Kwa hiyo kwenye haya maombi, andaa moyo wako. Mwambie Mungu, ondoa moyo wa jiwe, weka moyo wa nyama. Haleluya. Mwambie Mungu, omba kwa kumaanisha. Usipende tu kusubiri kuombewa, omba mteule, ili roho itoke ndani yako. Mungu awabariki sana. Ni hayo, mengine tutakutana huko kwenye maombi, ila nimeelekeza tu kwa ufupi, na nitakwenda kuomba kwa ajili ya kuweka wakfu hizo siku tatu ambazo tutakwenda kuanza maombi: Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Siku tatu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na kwenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu, umenipa neema na utukufu kusogea mbele zako Bwana kwa ajili ya kukutukuza wewe Mungu uketie mahali pa juu patakatifu pa enzi. Ninarudisha sifa na utukufu zikurudie wewe Bwana. Nisamee kama kuna mahali sijanena sawasawa na mapenzi yako. Baba, ninaalika uwepo wako na nguvu zako katika hizi siku tatu. Umesema katika Zaburi 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake. Baba, ninakutaka wewe na nguvu zako. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Bwana Yesu. Umesema katika Zakaria 1 mstari wa 3, nirudieni mimi nami nitawarudia, asema Bwana wa majeshi. Baba, tunakurudia wewe. Tunaomba uturudie. Nasi tunasogea kukukaribia wewe. Naomba Mungu ukawe pamoja nasi kuanzia siku ya kesho, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, siku ambazo tutakuwa kwenye maombi. Naomba Mungu ukajifunue. Ukajifunue kwa kila atakaye kwenda kukuomba, atakaye kwenda kukuita. Pande zote za dunia, popote walipo, ndani ya nchi na nje ya nchi, popote walipo Bwana, kila atakaye kwenda kukuomba, e Mungu, ukaseme naye kwa ajili ya utukufu wako. Ninaweka wakfu dakika, sekunde, masaa yote ambayo tutakwenda kukukaribia Mungu, ukawe pamoja nasi. Ninafunga roho zote za maagenti, mawakala wa kuzimu, mawakala wa mitandaoni, roho zote za upotoshaji nazifunga katika jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu za Mungu zikatembee kwa watoto wa Mungu, kwa wateule wa Mungu, kwa watumishi wa Mungu. Nguvu za Mungu zikapite. Bwana, umesema unalituma neno lako lipate kututoa katika maangamizi. Baba, ninaomba neno hili likawatoe katika maangamizi, katika roho ya uasi. Mungu, naomba ukajifunue. Fungua macho na masikio ya kila mteule. Baba, pita kwenye mioyo yetu, utuguse e Mungu, Gusa kwa kila moyo wa kila mmoja. Baba, shuka na nguvu zako. Ni wewe Mungu pekee ndiye unayechunguza mioyo ya wanadamu. Baba, pita ukachunguze moyo wa yule mtumishi, moyo wa yule mteule, pande zote za dunia, katika kanisa lako e Bwana. Pita katikati yetu katika jina la Yesu Kristo. Naalika nguvu zako e Bwana, naalika uwepo wako e Bwana. Baba, umesema tutathibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa. Mungu, naomba ukajifunue, ukatuthibitishe e Bwana, ukajifunue katika hizi siku tatu. Naalika uwepo wako. Nimeweka wakfu masaa yote, dakika zote, siku zote, na ninafunga roho zote za kisasi na malipizi. Maadui wote nguvu zao zikawe giza, njia zao zikawe giza, mipaka yao ikawe giza. Popote walipo, watakapotutafuta wasituone kabisa, katika jina la Yesu Kristo. Na wapiga upofu mawakala wa kuzimu kutoka kwenye mitandao, mawakala wa kuzimu popote walipo watoto wako pande zote za dunia. Mungu, naomba ukajifunue katikati yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tufungue macho, masikio, ufahamu, mioyo iambatane na wewe Yesu Kristo uliye hai, uketie mahali pa juu patakatifu pa enzi. Ninaomba kila atakaye kwenda kukuomba Mungu ukajifunue na ukamsikie katika jina la Yesu Kristo. Na agiza kwa wale maadui wakitutafuta wasituone kabisa, wasinione wala wasiwaone watoto wa Mungu, wasituone kabisa, njia zao zikawe giza kabisa katika jina la Yesu Kristo. Baba, wateule wako wafungue macho wakaione nuru yako Yesu Kristo, sawa sawa na Isaya 60 mstari wa kwanza, waondoke waangaze, maana nuru ya Bwana imekuja. Nimeomba nikiamini maombi haya, ninagonga muhuri wa Roho Mtakatifu. Shetani hutaweza kuyabatilisha katika jina la Yesu Kristo. Na achilia uvuvio wa Roho Mtakatifu ukapite kwa wateule wa Bwana. Nimeomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu awabariki sana. Tukutane kwenye maombi kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Endelea kuomba. Mungu ni mwaminifu na imani atatenda. Amen.